Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa tano, ambapo mapema tumetoka kushuhudia wikendi vilabu vya nchini Tanzania Simba Sports Club na Yanga Sports Club wakicheza mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walianza siku ya Ijumaa na kucheza na klabu ya soka ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kutoa sare ya 0-0. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mapema siku ya Jumamosi wameweza kucheza mechi yao ya mzunguko wa tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, na magoli haya moja kwa moja yameweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kukitazama kikosi bora cha wiki kutokana na performance ambazo zimeweza kuonyeshwa na mchezaji mmoja mmoja katika mechi 8 ambazo zimeweza kuchezwa weekend hii, ambapo tunashuhudia matokeo mengine weekend hii. Tumeshuhudia klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy katika kundi la Simba wakitoa sare wakifungwa dhidi ya Wydad Casablanca. TP Mazembe wameweza kuifunga Pyramids magoli 3-0. Mamelodi Sundowns wameweza kuifunga FC Nouadhibou ya pale nchini Mauritania. Lakini Esperance wameweza kuifunga Etoile du Sahel magoli 2-0, na tunashuhudia mechi mingine ni Al Hilal Omdurman na Petro de Luanda imeweza kuisha kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo mpaka sasa ni vilabu sita ambavyo vimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Hapa tukienda kuongelea klabu ya Mamelodi Sundowns, klabu ya TP Mazembe, klabu ya Yanga Sports Club, Al Ahly, ASEC Mimosas sambamba na Atletico Petro de Luanda. Hivyo ndivyo vilabu sita ambavyo vimefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinasubiriwa ili kuja kupanga ile hatua ya robo fainali mara baada ya mechi za mzunguko wa sita zitakapokwenda kumalizika. Bwana, kabla ya kwenda kukifahamu kikosi bora cha wiki, wewe kama ni mdau wa michezo unaipenda timu ya Tanzania yote ile, like video yetu, alafu twende neno la comment katuambie wewe unaipenda klabu gani, na je, kati ya Simba na Yanga unaamini klabu gani ambayo itafanya vizuri zaidi katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Sasa kikosi bora cha wiki ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Mostafa Shobeir. Mostafa Shobeir ni golikipa wa Al Ahly ambaye alikuwa na performance nzuri katika mchezo ambao Al Ahly walikuwa ugenini jana dhidi ya Medeama, ambapo Al Ahly walishinda bao 1-0, lakini golikipa huyu alikuwa hodari sana wa kuzuia na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.2 kati ya 10. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa fullback wa klabu ya soka ya Yanga Kouassi Attohoula. Yao Kouassi Attohoula ni fullback ambaye alikuwa hodari sana wa kuanzisha mashambulizi, ambapo ikumbukwe Yanga wameweza kuifunga CR Belouizdad magoli 4-0, na Yao Attohoula Kouassi ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0. Fullback namba 3 ameingia fullback wa klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Hapa tukienda kumwongelea Badri Gadarine, ambapo fullback huyu tunaona alikuwa na mchango mkubwa wakati Wydad Casablanca wakiushinda ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy, na fullback huyu ndiye ambaye kwa upande mwingine alishinda goli moja ambalo Wydad waliweza kupata ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Badri Gadarine ndiye fullback namba 3 katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Center back namba 4 ameweza kuchaguliwa center back wa klabu ya soka ya Esperance Sportive de Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo center back huyu anafahamika kwa jina la Yassine Meriah. Yassine Meriah ni center back ambaye alikuwa katika ubora mkubwa wakati Esperance wanaiazibu klabu ya soka ya Etoile Sportive du Sahel ya pale nchini Tunisia. Tunashuhudia kwa upande mwingine center back huyu Yassine Meriah ameingia katika kikosi bora cha wiki wastani wa 7.9 kati ya 10. Lakini center back namba 5 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Hapa tukienda kumuongelea Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni mchezaji ambaye alikuwa hodari sana katika kuanzisha mashambulizi, na tunashuhudia kwa upande mwingine Mamelodi Sundowns wameweza kuifunga FC Nouadhibou kwa Mauritania magoli 2-0, na Teboho Mokoena ameweza kutoa pasi ya goli moja ambalo kwa upande mwingine liliweza kuzaa bao kati ya mawili ambayo Mamelodi Sundowns waliweza kuyapata dhidi ya FC Nouadhibou. Na Teboho Mokoena ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Esperance Sportive de Tunis. Hapa tukienda kumwongelea Hausi Mteka. Hausi Mteka ni kiungo ambaye alikuwa hodari sana wa kushambulia. Tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.8 wakati Esperance Sportive de Tunis wanaifunga klabu ya Etoile Sportive du Sahel. Kwa hiyo tunaona center back kiungo huyu namba 6 Hausi Mteka ameweza kuingia kama kiungo namba 6. Lakini kiungo namba 8 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki ni Goldi Likonza. Goldi Likonza ni kiungo wa klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine alikuwa hodari sana wakati TP Mazembe inaiadhibu Pyramids ya pale nchini Misri mabao 3-0. Goldi Likonza ameweza kuhusika katika magoli mawili ambapo ametoa assist ya goli moja na kufunga goli moja kati ya magoli matatu ambayo TP Mazembe wameweza kuiadhibu Pyramid. Kwa hiyo Goldi Likonza ameingia katika kikosi bora kwa wiki akiwa na wastani wa 8.8 kati ya 10. Lakini kwa upande wa kiungo namba 10 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki ni Marcelo Allende. Marcelo Allende ni kiungo wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo mchezaji huyu tunaona aliweza kutoa assist ya goli moja kati ya magoli mawili ambayo Mamelodi Sundowns waliweza kuifunga FC Nouadhibou wakiwa ugenini. Marcelo Allende ameingia kwenye kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Lakini kwa upande wa washambuliaji wa mbele wameweza kuchaguliwa ni watatu. Hapa tukienda kumuongelea winga namba 7 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Esperance Tunis. Hapa tukienda kumuongelea Yani Sase. Yani Sase ni mchezaji ambaye alikuwa hodari sana wakati Esperance wanaifunga Etoile Sportive du Sahel mabao 2-0. Basi mchezaji huyu aliweza kuhusika katika kufunga goli moja kati ya magoli mawili ambayo Esperance walishinda mbele ya Etoile Sportive du Sahel. Na Yani Sase ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini kwa upande wa mshambuliaji namba 9 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki ni mchezaji Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alikuwa na kiwango bora sana wakati Yanga wanaifunga CR Belouizdad magoli 4-0. Stephane Aziz Ki aliweza kufunga goli moja na kutoa pasi ya goli moja kati ya magoli 4 ambayo Yanga waliyapata mbele ya CR Belouizdad. Kwa hiyo Aziz Ki ameingia kwenye kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.9 kati ya 10. Winga namba 11 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Kennedy Musonda, ambapo Kennedy Musonda alikuwa katika kiwango bora sana wakati Yanga wanashinda bao 4-0. Basi Kennedy Musonda aliweza kufunga goli moja kati ya manne ambayo Yanga waliweza kuyapata na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 10. Kwa hiyo kikosi bora cha wiki ndio kama hivyo kinavyoonyesha. Timu ambazo zimeingiza wachezaji wengi ni Esperance Sportive, bila kusahau Yanga Sports Club, ambapo kila timu imeingiza wachezaji watatu, na tunashuhudia kwa upande mwingine wachezaji wa Yanga ni Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki na Yao Attohoula Kouassi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kikosi bora cha wiki ni wachezaji wa Yanga tu wameweza kutamba, na tunashuhudia kwa upande wa Simba wao hawajaweza kuingiza mchezaji hata mmoja katika kikosi hiki bora cha wiki, licha ya baadhi ya nyota kuonyesha kiwango bora katika mchezo wao wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa kikosi hiki bora cha wiki. Wewe kwa upande wako umekipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Wajanja wote wana subscribe channel yetu, bila kusahau wana share video zetu katika magrupu ya WhatsApp huko, bila kusahau wana share katika magrupu ya Facebook. Kwa hiyo naye kama ni mjanja una nafasi ya kuweza kushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook huko, ili wadau wa michezo waweze kukifahamu kikosi bora cha wiki. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa na matukio exclusive ndani ya channel yetu.